Hakuna jambo linaloumiza kama umetoka kwenye mahusiano aliyokuumiza sana, alafu unaingia kwenye mahusiano na mtu mwingine, alafu unakuja kugundua kwamba huyo uliyeingia naye kwenye mahusiano ni mtu ambaye ulikuwa unamtafuta kinoma noma, yani alishafanya kitu cha kukuumiza siku za nyuma, japokuwa kumfahamu ni nani. Hasa ungana mimi kwenye hii movie yetu ya leo inaitwa Dangerous Love. Mimi naitwa Lil CK, tuende kazi. Movie yetu inaanza na maonyesho huyu jamaa anaitwa Tunji, ametoka kumpokea girlfriend wake ambaye anaitwa Kemsi, ambaye alikuwa anasoma nje. Sasa ni kwa zaidi ya miaka 5 alikuwa hayupo nchini na amemaliza masomo yake, so amerudi nchini rasmi. Sasa huyu demu analalamika hapa, anasema kwamba kwa miaka 5 nilikuwa nje, nilikuwa natamani siku moja nikirudi nyumbani wazazi waje kunipokea, lakini wamekuwa wakiniahidi kwamba leo watakuja kunipokea, lakini mpaka sasa hivi wewe ndio umekuja kunichukua. Wazazi wangu wana shida gani? Yaani kwa miaka 5 nilikuwa nasubiri hii moment, alafu leo ameniyayusha. Basi jamaa yake anamwambia kwamba usijali, watakuwa wamepata dharura kwa sababu wao wenyewe walikuwa wanatamani sana kuja kupokea siku ya leo. Ngoja tuende nyumbani afu tufahamu ni kitu gani ambacho kimetokea. Basi wanafika nyumbani hapa, kumbuka kwamba huyu dada ni miaka 5 alikuwa hayupo nchini. So leo ameingia nyumbani kwao baada ya hiyo miaka 5. Anakuja kupokelewa na msaidizi wa kazi hapa, anawapokea mabegi. Anauliza wazazi wangu wako wapi? Huyu dada anasema kwamba mbona walikuja kukupokea airport, hujakutana nao huko? Basi huyu demu anashangaa sana kwamba mbona mimi sijakutana nao alafu hawajanipigia simu kama wanakuja, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Basi demu hapa anashangaa sana kitu gani kinaendelea, anajaribu kusubiri majibu, lakini mpaka sasa hivi usiku wazazi hawajampigia simu wala hakuna kitu ambacho kimeletwa hapa kama taarifa. Sasa tunarudishwa kwenye story ya wazazi wa huyu demu ambaye anaitwa Kemsi. Hawa wazazi wake walikuwa na ongea naye mara kwa mara kwenye simu. Sasa unamwona huyu ni babake na Kemsi. Alikuwa anaongea na Kemsi hapa, anasema kwamba mwanangu, kwani unamaliza lini? Kemsi akasema kwamba anamaliza wiki inayokuja na wiki inayokuja hiyo hiyo anakuja nyumbani. Basi babake anashangaa sana, anasema he, kumbe muda umeenda hivi, alafu nilishasahau kabisa kama utakuwa umemaliza haraka hivi. Basi natamani sana kuona siku ambayo unakuja, nitakuja na mamako airport. So hapa Kemsi akawa amefurahi sana baada ya babake kumwambia hivi. Basi babake na Kemsi akaja kumwambia mamake kwamba hivi unafahamu kwamba mwanetu anarudi wiki ijayo, ameniambia anamaliza masomo yake na anarudi nchini karibuni hivi. Basi mamake anasema kwamba mimi nilikuwa sitaki arudi mapema kwa sababu Nigeria ina mambo mengi sana. Nitamani amemaliza masomo angetafuta hata kazi huko alafu aje kutusalimia tu baadaye. Lakini kwa sababu ameamua kurudi nyumbani, mimi na furaha sana kumuona mwanangu. Basi hapa wanafurahi na wanasema kwamba tujiandae kwa sababu wiki ijayo tunaenda kumpokea airport. Lakini kilichotokea ni nini? Tunakuja kufahamu sasa siku ya leo baada ya Kemsi hapa kuonekana na huyu Tunji wanapiga story, na taarifa imekuja kwamba wazazi wa Kemsi waliweza kupata ajali siku ile ambayo wamekuja kumpokea airport, na kuna gari kubwa yani fuso liliweza kugonga gari la wazazi wa Kemsi, so walifariki wote hapo hapo. So Kemsi hapa anapata taarifa, analia kinoma noma kwa sababu ni tukio la kushangaza sana, na alikuwa anategemea kuwaona wazazi wake baada ya miaka 5. So anaingia na mawazo hapa, anakuja kumuuliza afisa wa polisi kwamba kuna kitu gani ambacho kimeendelea, mbona sielewielewi, ni mtu gani ambaye amefanya hili tukio na akakukimbia, kwa sababu huyo ambaye alikuwa anaendesha hilo gari ama lori alikuwa amekimbia baada ya hilo tukio kutokea. Basi polisi wanasema kwamba ni ngumu sana kufahamu, lakini tutachunguza kwa ukaribu zaidi tufahamu ni jamaa gani ambaye amefanya hili tukio na akakimbia. Basi huku unakuja kumuona tena huyu dada mpya ambaye anaitwa Cynthia, na alikuwa anakuja kumtambulisha huyu jamaa wetu mwingine hapa ambaye anaitwa Kenneth, ambaye yeye ni driver mpya wa Kemsi, kwa sababu wazazi wa Kemsi walikuwa na kampuni. Kwa hiyo leo hapa anakuja kuonyeshwa kwamba huyu ndio driver wako, yani mtu ambaye atakutembesha na gari kuelekea ofisini kwenye hiyo kampuni ya babako, kwa sababu yeye ndo anaenda kuwa kama CEO kwenye hiyo kampuni. Basi wanajuana hapa na jamaa yetu anamfungulia mlango Kemsi, anampeleka kazini. So Kemsi anakuwa na mawazo sana hapa kwamba dunia imepinduka vipi, kwa sababu alikuwa anatamani kuwaona wazazi wake. Imagine baada ya miaka 5 kuja kujua kwamba wazazi wako wamefariki, alafu wamefariki siku ambayo wewe walikuwa wanakuja kukupokea kutokea airport. Basi hapa tunaona amerudi nyumbani. Huyu jamaa yetu Kenneth anaonyesha kujali hapa, anamwambia vipi bosi, unajisikia kula nini? Kemsi anashangaa anasema wewe ni driver tu, unaniulizaje mambo ya chakula? Basi jamaa anasema hapana, mimi ni mpishi mzuri sana, so nilihisi labda utahitaji mimi nikupikie siku ya leo. Basi Kemsi akasema usijali, tayari tuna maid hapa, yani mfanyakazi wa ndani, kwa hiyo atanipikia yeye. Mfanyakazi anakuja anampokea begi hapa, anamwambia naomba nitalishie supu fulani hivi ambayo naipenda sana. Siku nyingine tutamuona Kemsi yupo zake kwenye gari na jamaa yetu Kenneth anamwangalia sana kwa kumuibia kwenye kioo cha nyuma hapa. Anamwangalia sana huyu binti ni mrembo kinoma noma. Kama unamfahamu huyu dada kwenye baadhi ya movies za Nigeria ni dada mrembo sana. Basi jamaa yetu huku tutakuja kumuona leo huyu boyfriend wa Kemsi ambaye anaitwa Tunji alikuwa anamwambia hapa Kemsi, kwa sababu Kemsi ni binti ambaye wana pesa kwao, alafu baba yake amefariki amemwachia pesa nyingi sana. So jamaa yetu hapa kwa sababu anajua udemu ana hela anamlaliaga sana, anamwambia kwamba babe, natamani kununua gari jipya kwa sababu ile gari yangu ya zamani imekuwa ni Ni ya kuchoka sana, yani naogopa sasa hivi hata kukutoa out na ile gari, natamani kuwa na gari mpya. Basi Kemsi hapa anashangaa sana, anasema si nimetoka kukupa 5 million naira wiki iliyopita kwa ajili ya kuanzisha biashara. Jamaa anasema ndio, kama ulivyosema ni kwa ajili ya biashara, sasa hivi nataka gari jipya. Basi Kemsi hapa kwa sababu ni mdhaifu sana kwa jamaa, jamaa anafahamu kabisa huyu demu anaweza akatoa hizo hela. Basi Kemsi anasema usijali, nitaangalia cha kufanya. Jamaa anasema kweli utanunulia gari? Demu anasema usijali, kwa sababu yako, kwa sababu nakupenda, nitakupa hiyo pesa nyingine ukanunue gari jipya. Basi jamaa yetu hapa anaanza kumsifia demu. Imagine sasa hivi ndo anajifanya anamuona kama amependeza, eti umependeza kinoma noma, unajua ile gauni limekupendeza sana, na usijali babe, nitakutoa out wiki hii hapa, au sio? Basi hapa anaingia jamaa yetu Kenneth, anawakuta wanakumbatiana na busiana busiana hapa. Jamaa anasema kwamba nakusubiri madam, kwa sababu muda umeenda, ni time yako kwenda ofisini, nilijua labda umelala ndio maana nikaja kukusumbua ndani. Basi Kemsi anasema usijali, basi poa, andaa gari nakuja. Jamaa yetu Tunji hapa anasema kwamba mpenzi usiende kazini bwana, kwa nini unaniacha? Kemsi anasema usijali, nitarudi alafu tutaongea zaidi. Basi leo ilikuwa ni Valentine Day, yani siku ya wapendanao. Sasa Kemsi amefika tu ofisini, anakuta kuna maua kwenye meza yake, alafu kuna ujumbe hapa wa mapenzi. So anakuja kujiuliza ni nani amekuja kuleta haya maua hapa. Kwa akilini mwake moja kwa moja nadhani kwamba ni boyfriend wake ambaye ni Tunji. Anasema kwamba atakuwa ni maua haya ameyaleta yeye. Basi anamuita hapa huyu Cynthia ambaye ni mfanyakazi wake, anamwambia kwamba umemuona mtu ambaye ameleta haya maua? Cynthia anasema kwamba hapana, sijamuona mtu, lakini ngoja niulize nje nione ni nani ambaye alileta haya maua. Basi wanakubaliana hivyo. Tunarudi upande wa pili ambapo ni kwa Tunji. Leo anapokea ugeni kwake ambapo anaishi. Huyu ni mwanamke amekuja na watoto wawili. Kumbe bwana Tunji alikuwa amezaa kijijini huko na huyu mwanamke, alafu ana watoto wawili tayari, alafu jamaa amekimbia, unaambiwa amekuja kuishi zake mjini, ameacha familia yake huko kijijini. Basi leo hawa watoto pamoja na mama yao wamekuja mjini kumtafuta baba yao ambaye ni Tunji. So leo Tunji hapa amepokea huu ugeni na huyu mwanamke anasema kwamba umenikimbia, alafu umekuja kuishi, kumbe unaishi nyumba nzuri hivi, alafu umetuacha sisi kijijini tunateseka. Tunji anasema hivi, unafahamu mimi nafanya kazi ngapi niweze kupata maisha haya hapa? Basi mwanamke anasema basi sawa, unatafuta hayo maisha kwa ajili yetu na tumekuja hapa kuishi na wewe, kumbe una nyumba nzuri na kubwa, basi tunafit kuishi humu ndani. Jamaa anasema hapana, hii nyumba ina vitu vingi sana, yani kuna wageni wangu wanakuja kila siku, tunafanya mambo ya biashara, itakuwa ni usumbufu ndani wakiwa watoto pia humu ndani. Mwanamke anasema hapana, hawa ni wanangu na kumbuka kwamba sisi pia ni familia yako, kwa hiyo hauwezi kuchagua watu ubaki ukaacha familia yako nyuma. Jamaa yetu anauoga kwa sababu anafahamu yeye ni mtu ambaye na mwanamke mwingine ambaye ana pesa na anamtumia sana Kemsi. Kwa hiyo anafahamu akiwa na mwanamke mwingine hapa ndani Kemsi atakuja kugundua, alafu mwisho wa siku itakuwa dili limebumburuka, yani jamaa atakuwa hapati tena mitonyo kutokea kwa Kemsi. Basi hapa anamwambia kwamba hapana, nendeni hata kwa anti yenu. Huyu demu anasema niende kwa anti, afu kuna baba yao hapa nyumbani. Yaani tukakae kwa anti wakati kuna mtu ambaye ni responsible na hii familia. Baba utake usitake, sisi tupo hapa ndani. Basi anawaambia wanaye, mkumbatieni baba yenu basi na nyie. Watoto wanamkumbatia baba yao. Alafu demu anapandisha zake mabegi juu. Imagine. Leo tunamuona huku Kemsi alikuwa anahangaika kumpigia jamaa yetu simu ambaye ni Tunji boyfriend wake, lakini hapokei. Basi anakuja kuletewa mafaili hapa na Kenneth. Kenneth anasema kwamba ulisahau mafaili yako kwenye gari. Basi demu anamwambia naomba uniwekee kwenye kabati. Ghafla mlango unagongwa. Anamwambia naomba unifungulie mlango hapo. Kenneth anaenda kufungua mlango anamkuta Tunji, yani boyfriend wa Kemsi. Basi Kemsi anaanza kusema ulikuwa wapi siku nzima na kupigia simu upokei? Wewe una shida gani? Leo ni siku ya wapendanao alafu mpenzi wako mpokelee simu tokea asubuhi. Una shida gani? Basi jamaa yetu anaanza kubembeleza, anasema unajua nilikuwa nafuatilia baadhi ya mafaili ofisini, ile hela ulionipa na kuna watu nawafuatilia ili niweze kufungua biashara mpya. Basi demu anasema kwamba ungeniambia mapema basi. Jamaa anasema nisamee. Lakini kumbuka kwamba tunafahamu jamaa amepokea ugeni nyumbani, kwa hiyo alikuwa yuko busy na yule mke wake pamoja na watoto. Sasa Kemsi hapa akasema nimeona maua ulioniletea ofisini, nashukuru ni mazuri, alafu kuna ujumbe mzuri sana. Yaani kwa nini hukuniambia kama unaniletea hiyo zawadi? Basi jamaa yetu kumbe alikuwa hajafanya yeye, lakini akaanza kuzoa, okay, hiyo ni deal. Akasema umeyapenda Nashukuru kama umeyapenda. Kumbe sio yeye ambaye amepeleka yale maua. Sasa aliyepeleka maua ni nani? Tutakuja kufahamu. Lakini kumbuka kwamba Kenneth amesikia hiyo taarifa hapo na kama alikuwa anafahamu kitu hivi. Leo tunamuona Kemsi alikuwa zake ofisini anaangalia angalia baadhi ya mafaili hapo. Anakuja kumuuliza huyu Kenneth ambaye ni dereva wake, anakuja kumwambia kwamba kuna mzigo nataka unipelekee kwa boyfriend wangu ambaye ni Tunji. So usimpigie simu mpaka ufike pale nyumbani kwake, alafu mgongee, umpatie, umwambie umetokea kwangu, kwa sababu ni siku ya pili baada ya wapenda nao. Basi jamaa yetu anapokea ule mzigo, anasema sawa. Anatoka anaenda kwa Tunji, anagonga mlango, anakuja kufunguliwa na mtoto, yani mtoto wa Tunji, japokuwa hawa watu wote hawafahamu kama Tunji Na watoto. Basi huyu mtoto anaulizwa kwamba vipi, nimemuona nimemkuta Tunji. Mtoto anasema baba yupo. Umeona jamaa yetu anashangaa, baba tena? Basi jamaa yetu Tunji anakuja hapo, anakuwa ana hofu sana, anamwambia kwamba vipi, mbona umefika hapo? Wewe si ni dereva wa Kemsi? Jamaa anasema ndio, Kemsi amenituma nilete huu mzigo, kwa hiyo mzigo wako ni huu hapa. Ghafla pia anatokea yule mwanamke ambaye ni mke aliyezaa na Tunji, anakuja hapa anasema vipi, kuna shida gani? Tunji anamwambia kwamba mimi nishakwambia usitoke nje, rudi ndani basi. Umeona sasa Kenneth anasikia kwamba he, kumbe jamaa ana mke. Sasa mbona uaga anakuja kwa demu afu anazuga kwamba yuko peke yake? Basi jamaa yetu hapa kabla ya kuondoka, Tunji anamwambia kwamba nikwambie kitu, haya uliyoyaona hapo sio kumwambia mtu yeyote. Jifanye kama hujayaona. Basi Kenneth anacheka kinafiki hapa afu anaondoka zake. Huku utakuja kumuona Kemsi anapokea simu kutokea kwa huyu jamaa wake. Anamwambia kwamba vipi babe, umeona mzigo wako? Basi jamaa yetu anasema kwamba ah, mbona umeniletea bila taarifa? Demu anasema na mimi kama ulivyoniletea maua bila taarifa, na mimi nimeamua kufanya hivyo. Basi tunamuona Kenneth hapa kwa sababu alipewa maagizo kwamba ukishampelekea mshikaji naomba urudi urudishe majibu, reaction yake ilikuwa vipi. Basi Kenneth anakuja kuleta majibu hapa, anasema kwamba nimepeleka ule mzigo na jamaa ameuchukua. Demu anamuuliza vipi, amejisikiaje? Kenneth anasema amefurahi tu, lakini kuna kitu alitaka kuongea. Demu anashtuka, oa, kuna kitu gani? Mbona kama vile kuna kitu nataka useme? Jamaa anasema hamna, nipo kwenye gari, samani. Akawa ameondoka zake. Huku tunakuja kumuona Tunji alikuwa anaongea na simu, alafu pembeni kuna watoto wake wanapiga kelele kinoma noma, na hivi ndio vitu ambavyo Tunji alikuwa havihitaji. Sasa watoto wanabishana hapa, Tunji anaongea na simu ya maana hapo, anakuja kuambia kwamba nyinyi si mkae kimya, mbona mnapiga kelele asubuhi hii? Mna shida gani? Mama wao anakuja hapa anasema usiwakaripia wanangu kiasi hicho, hawa ni wanao pia, kwa hiyo inabidi uongee nao kiutaratibu. Jamaa anasema kwamba hapana, hii sio fair. Alafu ningekuwa nakuomba kitu kimoja, ninapokuwa na mambo yangu na wageni au kuna vitu vya muhimu nataka kufanya, naomba muwe mnaondoka, mtafute sehemu ya kwenda mpaka nimalize mambo yangu. Kama kwa mfano leo nina meeting baadaye, kwa hiyo jiandaeni muweze kuondoka, mrudi kesho, kwa sababu leo kuna watu wa muhimu sana nataka kuja kuongea nao hapo masuala ya biashara. Demu anasema kwamba sisi ni familia yako, hapa ni kwako, unatuambia tuondoke, twende wapi? Jamaa anasema nendeni hata kwa anti fulani hivi, muende huko kwa shangazi yenu, alafu kesho asubuhi mimi nakuja kuwachukua. Basi demu anajifikiria sana, anasema wewe kuna kitu gani ambacho unanificha? Kumbe jamaa yetu baadaye anakuja kuingiza pisi ambayo ni Kemsi. Kemsi anasema kwamba mbona siku zote nikijaga kwenu, nikijaga kwako unakuwaga na hofu sana, kuna kitu gani? Alafu nikijaga kwako unanipaga sana masharti kwamba eti kwa nini hujanipigia simu? Hapa si kwa mpenzi wangu, unaweza nikaja muda wote. Jamaa anasema ndio, lakini kuna muda nakuwa sipo, kwa hiyo unaweza ukaja alafu ukanikuta sipo ukachukia. Kwa hiyo ndio maana mpenzi wangu nakwambia kabla hujaja unipigie simu. Kumbe jamaa huaga na matukio yake tu mabaya hapa ndani. Basi wanapiga piga story hapa, imagine mlango unagongwa, jamaa anashangaa. Kemsi anamuuliza vipi, unategemea mgeni leo hapa? Jamaa anasema hapana. Wewe? Kemsi anasema hapa ni kwako, nategemeaje mgeni wangu? Basi anasema labda atakuwa ni dereva wangu, naomba ukamwangalie. Basi jamaa yetu Tunji anafungua mlango, anakutana na mke wake na watoto wake wamerudi, wakati waliambiwa wakalale huko kwa anti yao, watarudi kesho, ataenda kuwachukua. Sasa hapa anauliza vipi, kwa sauti ya chini sana, kwa sababu anajua kuna mwanamke ndani. Anamwambia nyie, si niliwaambia msije, mnafanya nini hapa? Mimi kuna vitu vya maana nafanya na mteja wangu ndani. Demu anashangaa anasema wewe mteja gani ambaye unakuwa una hofu sana sisi tukiwa hapa? Kwani sisi tutakuwa tunafanya vitu? Tutakuwa hata chumbani basi mnavyoongea mambo yenu ya biashara. Basi jamaa yetu anasema hapana, nimeshasema muondoke, mimi nitawapigia, nitakuja kuwachukua siku ya kesho. Sio siku ya leo. Basi demu ana force anaingia ndani, anasema hapana, kuna kitu gani ambacho unanificha? Anaingia ndani anakutana na huyu mwanamke mrembo sana ambaye ni Kemsi. Sasa Kemsi anashangaa pia kwa sababu demu ameingia na confidence, anamuuliza kumbe huyu ndo mteja uliokuwa unasema mteja wa kike, afu mteja huyu ananiambia utakuwa naye usiku mzima, mnafanya kitu gani hapa? Kemsi naye anamuuliza Tunji, anasema oya, kuna kitu gani kinaendelea, mbona mnanichanganya? Huyu mwanamke anasema nikuulize wewe kwa sababu mimi ni mke wake na hawa ni watoto wake. Sasa wakumuuliza mwenzie nani ni nani ni nani hapa? Basi Kemsi hapa anashangaa sana, mwangalia Tunji, anasema Tunji, haya nayo asikia ni sahihi? Demu anamjibu anasema hawezi kuongea, anajua ni ukweli, hawa si watoto wake, hauwaoni? Basi Kemsi anapata stress sana baada ya kusikia hivi, anaondoka. Tunji anajaribu kumzuia, anamwambia naomba usinishike na usijaribu kabisa. Basi anaingia zake kwenye gari, anamkuta Kenneth. Kenneth anajaribu kumuuliza vipi, uko sawa? Kemsi anamwambia usiniulize kitu, naomba unipeleke nyumbani. Anarudi nyumbani, tunamuona hapa analia sana, ni ameumizwa vibaya mno. Anaanza kumkumbuka mpaka babake. Babake siku moja alimwambia kwamba mwanaume yote ambaye atakuumiza wewe, mimi nitadeal naye, yani huyu mwanaume atakuwa na ugomvi na mimi. Basi Kemsi anaendelea kulia hapa kwa sababu hakutegemea kabisa kama Tunji anaweza kumfanyia vile. Basi tunaona hapa amelala siku nzima. Kenneth anaingia chumbani kwake, anamuita hapa Kemsi, vipi? Anamuitaga madam, madam vipi? Umeona jamaa anajaribu kumuongelesha, lakini Kemsi anaonekana hataki kabisa usumbufu, anamwambia naomba uondoke, siko sawa sasa hivi. Basi jamaa yetu tunamuona anamwacha hapa, demu amelala.
Tunakuja kumuona tena baadaye huku mfanyakazi yule mtu ambaye anahusika na msosi hapo ndani anakuja kumwambia boss, chakula kimeshaiva. Demu anamwambia naomba usiniamshe, sijisikii kula, kwa hiyo niache. Demu anazidi kuminsist, anasema boss, hujala siku nzima, naomba ule basi. Kemzi anamwambia huyu mfanyakazi kwamba kwanza sikia, leo chukua off, nenda nyumbani kwako, ama fresh, chukua wiki nzima, nenda nyumbani kapumzike, nitakuita nikisha kuwa sawa. Demu anasema sawa boss, anaondoka. Tunamwona baadaye Kemzi anakunywa sana vilevi hapa, yani ana stress, kwa hiyo anakunywa sana pombe. Kenneth anaingia hapa anasema kwamba unafanya nini? Unafanya nini Kemzi? Anambeba anampeleka chumbani. Kemzi anamwambia naomba usinisumbue, niache. Nina stress. Umeona eh? Jamaa yetu anafahamu kitu chochote ambacho kimeendelea, kwa sababu before hata Kemzi kufahamu, yeye alikuwa anafahamu kwamba jamaa yetu Tunji ana mwanamke pale ndani siku ile ambayo amempelekea ile zawadi. Sasa anampeleka chumbani hapa, anamlaza, anaondoka zake. Jamaa aliambiwa aondoke pia achukue off, lakini alirudi baadaye kwa sababu alifahamu kabisa huyu dem hayuko sawa. Basi leo asubuhi inafika, jamaa yetu amejipikisha chai anampelekea Kemzi pale kitandani. Kemzi anashangaa anasema wewe unaingiaje chumbani kwangu? Jamaa anasema kwamba nisamee, nilijua siku ya jana umelewa sana, kwa hiyo leo ulikuwa unahitaji kitu cha moto asubuhi ili uweze kuweka sawa mwili wako. Basi demu anasema jana nililewa? Jamaa anasema ndio, na nilikuleta hapa ulale kitandani. Basi anamshauri anamwambia najua unapitia magumu sasa hivi kwenye kichwa chako, kila binadamu ana hii moment. Kwa hiyo ningekushauri kuna sehemu nzuri sana naijua mimi, naweza nikakupeleka ukapoteze mawazo kidogo huko. Demu anamwambia usiniambie hayo maswala, alafu nishakwambia unaomba uniache kwanza. Kwa hiyo nenda kaendelee na mambo yako, ikiwezekana nenda ka have fun na familia yako siku ya leo. Basi jamaa yetu anataka kuondoka, demu anajifikiria, anamuita. Umeona, kabla jamaa hajafungua hata mlango, anamwambia kwamba hiyo ni sehemu gani ambayo unataka unipeleke? Jamaa anasema ni sehemu fulani tu, ina mambo mengi sana ya kufanya, ukienda pale mawazo yatakutoka. Basi jamaa anasema sawa, baada ya chai yangu tutaenda. Basi baadaye inaonekana wao walienda na wame have fun huko. Baadaye wamerudi nyumbani hapa. Kemzi anamshukuru sana Kenneth, anasema nashukuru, yani hichi ni kitu ambacho nisingefanya ningekuwa na hali mbaya. Nimegundua kwamba leo nilikuwa nahitaji sana hichi kitu na wewe ndio umenifanya niwe na furaha sasa hivi, at least nimepunguza mawazo. Basi jamaa yetu anasema kwamba nashukuru madam. Basi Kemzi anamwambia usiniite madam bana, niite usiniite madam bana, niite Kemzi. Basi jamaa yetu anasema sawa, nashukuru Kemzi. Basi panapambazuka na jamaa yetu yuko tayari kumpeleka bosi wake ambaye ni Kemzi kazini kwake. Anamfungulia mlango wa nyuma pale kibosi kabisa, lakini Kemzi leo hataki kupanda mlango wa nyuma, anasema nataka nikae zangu mlango wa mbele hapa. Hii sio kawaida eh? Yes. Basi jamaa yetu anasema okay, fresh, anampeleka ofisini. Leo tena tunamuona mshikaji wetu Kenneth anajipikisha hapa, anampikia Kemzi kwa sababu Kemzi alimfukuza yule mfanyakazi, alimpa break kama ya wiki hivi. Sasa hapa anamwambia jamaa yetu kwamba nikusaidie kupika. Jamaa anasema fresh, wakawa wanapika hapa. Baadaye chakula kimeiva hapa, tunaona wanakula pamoja pilau hilo la nyama. Demu anasema kwamba chakula kitamu sana na ni kwa sababu nimepika mimi. Kumbuka kwamba hichi ni chakula amepika Kenneth. Kwa hiyo Kenneth naye anasema umepika wewe, imekuwa tena wewe sasa hivi. Basi demu anacheka hapa, anamwambia kwamba hamna bwana. Kenneth anamuuliza hivi unajua kupika kweli? Kwa sababu ulikuwa unanisaidia tu pale. Kemzi anasema ndio, kwa sababu mamangu mimi nilivyokuwa mdogo alikuwa anazingatia sana mimi nijue kupika kwa sababu mimi ni mwanamke. Basi Kenneth anasema sawa, mama yako sasa hivi yuko wapi? Kemzi anapata huzuni, anasema mamangu na babangu walifariki kwenye ajali ya gari siku moja. Ni roli liliweza kuwapitia kwenye gari yao siku ambayo walikuwa wanakuja kunipokea airport. Basi jamaa yetu akawa amehuzunika sana kusikia hiyo story, anasema samahani sana, pole na nisamee kukuuliza hichi kitu. Basi Kemzi anasema usijali. Huku tunakuja kumuona jamaa yetu Tunji amekuja leo kwa Kemzi, anakuja kumuomba msamaha kwa sababu unafahamu mambo ambayo aliyafanya. Basi leo anakuja kujiongelesha kwamba naomba unisamee, unajua nakupenda sana. Umeona? Kemzi anamwambia kwamba hivi wewe una akili vizuri, unaniambiaje unanipenda wakati una familia tayari, una mke na una watoto? Mbaya zaidi ni watoto wakubwa, yani umekuwa ukinidanganya kwa muda mrefu sana. Hii ni shida ya kujuana na watu mtandaoni, kwa sababu huyu jamaa alifahamiana na Kemzi mtandaoni. Kemzi alipokuwa anasoma nje, so alikuwa anaongea kila siku. Kwa hiyo huyu jamaa alimficha Kemzi kwamba ana mtoto na mke. Basi hapa jamaa analazimisha sana kusamehewa na Kemzi, lakini Kemzi hataki kabisa kumsamehe mshikaji. Basi ile kuforce force demo anamwambia niache, si uondoke, nishakwambia niache. Jamaa yetu Kenneth anasikia hii kelele huko nje, anakuja ndani anamwambia kwamba oya, si umeshaambia umwache uondoke. Jamaa anasema kwamba usinishike na usiingilie ugomvi, nitakuumiza. Basi Kenneth anaonyesha sukuma jamaa kwamba ondoka zako bwana. Umeona, jamaa anatupa ngumi anampiga Kenneth. Baadaye anakuja kuonekana Kenneth anakandwa hapana Kemzi, anamwambia samahani sana, jamaa yule ana akili mbovu, alafu kwa nini umefanya hivi? Basi Kenneth anasema siwezi nikamwangalia bosi wangu ananyanyaswa na mshikaji ambaye ametoka kumuumiza, kwa hiyo anataka kumuumiza zaidi. Basi Kemzi hapa anamwambia nashukuru sana kwa kunifanyia haya, yani umefanya yote haya kwa ajili yangu. Nikuletee maji samani, lakini naomba uweze kuniruhusu leo nikuletee maji. Basi leo jamaa yetu Kenneth analetewa maji na bosi wake hapa. Basi tunaona siku nyingine imepinduka hapa baada ya Kenneth kuulizwa na Dem siku ile ya msosi kwamba vipi hivi nje ya udereva unafanya kitu gani? Jamaa akasema kwamba mimi ni mtu ambaye nimesoma na nimesomea mambo ya marketing, nimeshapata first class, yani ni mtu ambaye ameshahitimu, yani ni kama vile ana elimu ya juu, lakini hakuweza kupata kazi, so akaamua kuingia zake kwenye biashara tu ya kufanya mambo ya usafirishaji kwenye magari makubwa, yani zile lori, lakini pia ni mtu ambaye ameingia kwenye udereva sasa hivi kumtembesha mtu binafsi. So Demu akawa amemuuliza hivi nikikuofa kazi utakubali? Jamaa akawa amesema ndio, niko fresh, yani ikipatikana sasa hivi kazi mimi naweza nikafanya. Kweli bwana, Kemzi aliweza kumpromote huyu jamaa na siku ya leo amempa bahasha kama unavyoona hapo. Akasema naomba ufungue hiyo bahasha hapo. Jamaa yetu akawa amefungua hiyo bahasha. Anakuta ofisi badala ya yeye kumfanya kuwa dereva kila siku kama ilivyokuwa imeandikwa kwenye ajira yake, basi imembadilisha position na kusema kwamba sasa hivi huyu ndo mtu wa marketing kwenye hiyo kampuni kwa sasa hivi. Basi jamaa yetu hapa amefurahi sana baada ya kuona hii, anasema yani sijui ni kushukuru vipi, lakini hujui tu nilivyokuwa nahitaji hii kazi. Umeona eh? Na ni kama umekuja kubadilisha maisha yangu sasa hivi. Kemzi anamwambia kwamba una deserve. Jamaa anamuuliza kwa nini umefanya hivi baada ya kufika nyumbani. Basi Kemzi anamwambia kwamba kwa sababu umesoma, umepoteza muda wako, umepoteza hela yako, alafu haustahili kuwa dereva, yani unastahili kupata hii kazi ambayo sasa hivi position hii ambayo nimekupa. Basi wanacheza hapo, jamaa anamshukuru sana Kemzi. Baadaye inakuja kuonekana kumbe walilala hata pamoja, kwa sababu Kemzi kwa kufanya haya yote inaonekana kabisa alikuwa ameshamkubali mshikaji, kwa amempa ile position kwa sababu amempenda. Umeona, lakini pia jamaa ana deserve kwa sababu ana elimu. So hapo amelala, jamaa usiku inafika anasema kwamba sikustahili kufanya haya, unajua. Kemzi anamwambia kwamba kelele, lala. Yani hayo yaliyotokea sio ndoto, ni ya ukweli. Sasa jamaa yetu hapa aamini kama huyu mtoto aliyokuwa anamfukuzia kila siku anatamani kumwambia anampenda, leo hii amelala naye tena simple kabisa, alafu pia amepewa kazi. Basi leo asubuhi panakucha, jamaa anaonyeshwa ofisini na yule Cynthia ambaye ni mfanyakazi, yani secretary kwenye ile kampuni. Basi Cynthia kwa sababu yeye ni mtu aliyempeleka siku ya kwanza kwenye nyumba ya Kemzi kumtambulisha kama dereva mpya, akawa anamwambia wewe kuna kitu gani ambacho kinaendelea na bosi wangu, kwa sababu nakuona sasa hivi upo karibu naye, sio tena udereva. Jamaa yetu akasema kuna kitu kikubwa tofauti na udereva. Cynthia akasema kwamba unafahamu Kemzi ni binti fulani hivi mrembo sana, binti ambaye ana moyo mzuri. Kwa hiyo kama kweli umeingia naye kwenye mahusiano, naomba usimuumize yule dada, kwa sababu ameshapitia mengi sasa hivi, kupoteza wazazi wake kwa siku moja, kwa hiyo ana mawazo mengi sasa hivi anahitaji faraja. Jamaa yetu anamwambia Cynthia kwamba usijali, yani hilo ni swala ambalo mimi nalimudu. Basi tunawaona huku upande wa pili wanaangalia movie pamoja. Anaonekana hapa Kemzi ana furaha sana baada ya kumpata mshikaji, yani ni kitu ambacho alikuwa anahitaji. Ukiangalia ametoka kuumizwa, lakini pia ametoka kwenye msala wa kuweza kupoteza wazazi. Basi hapa tunakuja kumuona Kemzi anaongea na Cynthia baada ya kumuuliza kwamba vipi mambo yako fresh kwenye upande wa utendaji kazi wa Kenneth, kwa sababu ndo marketing manager mpya hapo. Cynthia anamwambia jamaa anafanya vizuri sana, katika mawazo mazuri umeweza kuyachagua ni kumwajiri mshikaji kwa sababu anafanya kazi vizuri sana. Basi baadaye Cynthia anaingia tena ofisini, anakuja kumwambia bosi wake ambaye ni Kemzi, anasema kuna polisi wapo hapa na wamekuja kumchukua Kenneth, sijajua ni kitu gani ambacho amekifanya. Basi Kemzi anamwambia naomba uwaambie hawa polisi waingie ofisini kwangu kabla hawajaondoka naye, kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Basi polisi hapa wanakuja kuingia. Inaonekana jamaa yetu Kenneth amefungwa pingu hapa, na huyu jamaa kama unamkumbuka ni mpelelezi ambaye aliongea mara ya kwanza kabisa na Kemzi kuhusiana na ajali ile ya wazazi wake, na jamaa akasema wanafuatilia mtu ambaye alisababisha ile ajali na akakimbia. Basi leo inakuja kufahamika kwa sababu huyu polisi anakuja kusema kwamba hivi unafahamu kwamba Kenneth ndio mtu ambaye alisababisha ile ajali ambayo imefanya wazazi wako wafariki. Basi Kemzi akawa ameshangaa sana kwamba inawezekanaje. Jamaa kweli akaanza kujieleza hapo, akasema kwamba ni kweli nilifanya hivyo, lakini sikufahamu kabisa kama ni wazazi wako, lakini pia ukiachana kwamba ni wazazi wako, mimi nilifanya, ilikuwa ni kosa tu la barabarani, lakini pia niliogopa sana baada ya ile kosa kufanyika, yani ile ajali kufanyika pale, kwa hiyo niliamua kukimbia kwa uoga. Basi jamaa yetu hapa kwa sababu alikuwa ameshajieleza mbele ya polisi, polisi naye akawa ameshapata ushahidi wa moja kwa moja, so akawa amempeleka kituoni. Basi Kemzi hapa akapata stress sana kwamba yani ametoka kwenye maumivu ya mapenzi, amepata mtu ambaye anamtuliza kidogo, lakini pia naye anakuja kumuumiza, so akawa ameumia kinoma noma. Tunamuona nyumbani akawa ametafuta driver mpya, na leo amefika ofisini anapata simu kutokea kwa jamaa yetu Kenneth akiwa polisi. Akaanza kujieleza bado, anasema kwamba sikutegemea kufanya vile, lakini pia ni uoga, nilikimbia, nilihisi watapata Na watapona. Sikutegemea kama wanaweza wakafariki, lakini pia kweli ile ajali nilifanya mimi kwa kosa la barabarani. Basi hapa amemaliza kuongea, lakini bado inaonekana Kemzi alikuwa na mawazo sana kwa kile kitu ambacho kimefanyika. So leo yupo ofisini akawa amemuita Cynthia hapa, anamuuliza kwamba leo naenda kuongea na wewe mambo ambayo ni personal, kwa hiyo kama utojisikia kujibu ni sawa pia. Cynthia akamwambia usijali, niambie. Basi Kemzi akamuuliza kwamba hivi ushawahi kumpenda mtu? Cynthia akasema ndio, nilishawahi kumpenda, ilikuwa ni chuo na huyu mwanaume wangu nilikaa naye kwa muda mrefu sana, nilikuwa napata mambo mengi sana kutokea kwake. Kemzi akamwambia alikuumiza? Cynthia akasema ndio, aliniumiza na ndio chanzo cha kifo cha baba yangu. Kemzi akawa ameshangaa, anasema hii baba yako alifariki kwa sababu ya boyfriend wako? Cynthia akamwambia ndio alifariki, lakini ilikuwa ni kosa ambalo siwezi nikamlaumu sana kwa sababu alikuwa na shida na pesa na alienda kumuibia baba yangu nyumbani bila kufahamu kwamba ni mzazi wangu. So ile ni pesa ambayo baba yangu aliiweka kwa muda mrefu sana na jamaa alikuwa ameiba kwa sababu alikuwa na matatizo yake binafsi. So baada ya hapo babangu akapata pressure baada ya kujua ile pesa imeibiwa na ilikuwa ni pesa ya muda mrefu iliwekwa. So babangu akafariki kwa pressure. Lakini jamaa akawa ameendelea na mambo yake mengine. Basi Kemzi akamwambia ulimsamehe? Cynthia akasema ndio, ilichukua muda lakini nilimsamehe kwa sababu kila binadamu anakosea na kama wewe unaweza ukasamehewa basi na wewe pia unatakiwa usamehe mtu. Basi Kemzi akazidi kushangaa hapa akasema unafahamu kwa sababu gani nimekuuliza hivi? Kwa sababu unafahamu nilikuwa nampenda sana Kenneth na yametokea ambayo yametokea, najua unafahamu. Cynthia akasema ndio nafahamu, na kitu ambacho hujui ni Kenneth anakupenda sana. Tokea siku ya kwanza nimekuja kumtambulisha kwako kama dereva, alikuwa anakuangalia kwa jicho fulani vile ambalo wewe ulikuwa ufahamu kwamba ni mwanaume ambaye ameshakupenda pale pale, lakini mimi nilimuona kwamba huyu ni mwanaume ambaye tayari amezama kwenye penzi lako. Umeona eh? Sasa mbaya zaidi ni kwamba anakuja kuelezwa kwamba hata yale maua ambayo Valentine uliletewa sio Tunji alikuletea, alikuletea Kenneth. Basi Demo akawa ameshangaa sana akasema yani Tunji ni mwanaume wa ajabu. Siku ile alikubali, alisema yeye ameleta yale maua, kumbe hata sio yeye, ni Kenneth. Kwa hapa anakuja kugundua kwamba kumbe Kenneth alikuwa anampenda muda mrefu sana. Basi hapa Cynthia akamwambia kwamba kama unataka kumsamehe, umsamehe kwa sababu hata kosa alilofanya inaonekana kabisa ana akili mwenyewe kwamba sio yeye na matatizo yanatokea kwa binadamu. Japokuwa ukisikia ama ukiona mtu wako karibu amekufanyia unaumia zaidi. Umeona? Sasa tunamuona hapa Kemzi amerudi nyumbani anafikiria sana, kweli nilimsamehe mshikaji baada ya kusababisha kifo cha wazazi wangu. Ameskuti sana hapo usiku mzima analia. Ikabidi tu ampigie mshikaji simu na akutana naye leo asubuhi. Jamaa yetu ametoka polisi akawa ameenda pale kwa Kemzi. Amefika tu akapiga goti akaanza kumuomba msamaha kwamba naomba unisamehe, najua nimekukosea, najua kitu nilichokifanya hakitakiwi mtu kusamehewa, lakini nataka ufahamu kwamba ulikuwa ni uoga, nilikuwa sina pesa, lakini pia lilikuwa ni gari la watu, kwa hiyo nilihisi mambo mengi pale yanaweza katokea, na nilihisi tu wale ambao wali kuwepo kwenye ile gari dogo watakuwa wamesaidiwa, na sikufahamu kama wanaweza wakafariki wala ni wazazi wako, kwa sababu tulikuwa hatufahamiani. Umeona? So Demo akawa amemwangalia tu mshikaji kwa sababu ishapata maneno ya Cynthia kwamba jamaa anatakiwa asamehewe, basi akawa amemsamehe. Na imagine wakawa wamerudi tena kwenye penzi. Hapa tunaona leo anaangalia zao movie. I mean, Kemzi alikuwa anaangalia movie, jamaa yetu ametokea hapa. Basi Kemzi anamwambia mshikaji, hebu kaa hapa nikusimulie hii story, ni kali kinoma kutokea Korea, ni K-drama hii. Anamueleza hapa huyu mwanamke amempenda huyu mwanaume na vitu kama hivyo hapo vinaendelea hapo. Jamaa yetu akawa anamwangalia tu usoni huyu Kemzi. Akawa amepiga goti, ametoa pete. Kemzi akawa anashangaa huyu jamaa anataka afanye nini? Jamaa akasema unajua tokea siku ya kwanza ambayo nilikuona, nilijua ni mwanamke ambaye nakuhitaji kwenye maisha yangu. Kwa hiyo baada ya kufanya haya yote yametokea, umenisamee makosa makubwa ambayo labda nitakiwa sisamehewe. Nimeamini kwamba wewe ndo mtu ambaye unatakiwa kuwa na mimi kwenye maisha yangu yote. Kwa hiyo kama utaniruhusu, naomba niwe mume wako. Basi Kemzi hapa akawa ameshangaa sana na akaingiwa na furaha baada ya kuona jamaa kumbe yupo serious. Imagine amemletea pete leo hapo kumvalisha kama pete ya uchumba. Basi Demo akawa amekubali, amevalishwa pete na jamaa yetu akawa ameshinda ama amekuwa mshindi kwenye hii movie yetu ya leo. Baada ya haya yote kutokea, kama amekumbatiana hapo na movie ikawa imeishia hapo. So hii ni moja kati ya movie ambazo zinafundisha lakini pia zinahuzunisha sana. Inaitwa Dangerous Love, unaweza ukaitafuta sasa hivi ukaenjoy. Mimi naitwa Lil CK, lakini pia nitoe shout out kwa producer wangu Rango Beats kwa soundtrack kale ambayo unaisikiza hapo chini, na niseme till next time, usisahau kusubscribe kwa sababu tunaendelea kushusha vigongo kila kukicha.